Asante sana kuungana nasi tena katika Washington Bureau siku ya leo. Tunaanza na ripoti juu ya uamuzi wa Kenya mapema mwezi huu wa kutaka kuifunga mojawapo ya kambi kubwa ya wakimbizi duniani ya Dadaab, hatua inayozusha malalamiko na wito wa jumuiya ya kimataifa kutaka serikali ya Nairobi kubadili uamuzi wake. Abdu Shakur Abud yuko nami katika studio zetu hivi leo baada ya kuhudhuria kikao cha kimataifa. Abud, hebu tueleze nini zaidi kilichozungumziwa kwenye kikao hiki?
Kwa hakika Mary, wataalamu wa masuala ya wakimbizi waliohudhuria kikao katika kituo cha Wilson Center hapa Washington mapema wiki hii wameonya kwamba kufungwa kwa kambi ya Dadaab kutaathiri wakimbizi 350,000. Zaidi ya hayo, wanasema biashara na uchumi utadumaa katika miji ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Mwakilishi wa UNHCR nchini Ethiopia, Clementine Au Nkweta Salami, anasema majadiliano ya kiwango cha juu yanafanyika kwa wakati huu kufahamu kwa nini uamuzi umechukuliwa wakati huu na nini kilichochochea hatua hiyo.
I think at this critical time we need to.
Katika wakati huu tete, inabidi kama jumuiya kufanya kazi kutafuta njia, utaratibu na mielekeo mbalimbali ya kuisaidia serikali kutekeleza majukumu yake ya kimataifa. Lakini wakati huo huo, ikiwa uamuzi utaendelea, basi inabidi kuisaidia serikali kuweza kuheshimu haki za wakimbizi.
Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Joseph Nkaissery alitangaza wiki iliyopita kwamba Kenya inafunga idara ya kushughulikia wakimbizi na kambi ya Dadaab kwa ajili ya masuala ya usalama.
Kenya is committed.
Kenya ina dhamiri ya dhati ya kufunga kambi ya Dadaab. Uamuzi huu umechukuliwa na serikali kutokana na ukweli kwamba kambi hiyo imekuwa mahali pa kuhifadhi wapiganaji wa Al-Shabaab pamoja na mahali pa ulanguzi wa kusafirisha watu na biashara haramu.
Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani John Kerry katika taarifa ameitaka Kenya kutafakari upya uamuzi huo wake wa kuifunga Dadaab. Mark Yarnell, afisa mwandamizi wa Refugees International, anasema hadhani usalama ndio kilichochochea kuchukuliwa hatua hii ambayo itasababisha Kenya kuwa katika hatari kubwa zaidi.
Closing the camp and forcing.
Sidhani kama kuwapeleka wakimbizi katika maeneo yanayoshikiliwa na Al-Shabaab itarudisha usalama nchini humo. Kinyume chake, ninadhani kutakuwa na hatari kubwa zaidi na inaipatia Kenya sababu kulaumu wakimbizi kwa matatizo yake ya usalama bila ya kutanzua misingi inayosababisha ukosefu wa usalama huo.
Kinachohitajika, anasema, ni kutafuta njia bunifu kutanzua tatizo hilo kwa kuwasaidia wakimbizi, lakini muhimu zaidi ni kutanzua matatizo misingi yanayosababisha kuwepo kwa wakimbizi.
Asante sana Abud kwa taarifa hiyo. Bila shaka utaweza kuwa nasi tena katika vipindi vingine vitakavyoendelea hapo baadaye.
Asante sana.
Na Rwanda inafanya majaribio ya mradi wa kusambaza chanjo kwa kutumia ndege zisizo na rubani, yaani drone, ikiwa ni suluhisho la usafiri wakati ambapo barabara hufungwa kutokana na mafuriko, mmomonyoko wa udongo ama vizuizi vingine kwenye maendeleo ya ndani ya nchi. Kupata taarifa zaidi, tuungane na mwenzangu Idi Ligongo.
3, 2, 1.
Ndege ndogo zisizo na rubani zitaruka baadaye mwaka huu zikibeba makasha yaliyo na shehena za dawa za kuokoa maisha katika kliniki zisizofikika.
Tayari imeshapakiwa dawa, unaiweka katika sehemu hii na kuibana na ipo tayari kwa kusambazwa.
Ndege hizo zinajengwa na kampuni ya California ya Zipline. Dawa zinasambazwa na kampuni ya Gavi Vaccine Alliance na mradi unafadhiliwa na fedha kutoka taasisi ya UPS ambayo inahusika na misaada katika kampuni hiyo kubwa ya usafirishaji.
We do believe that supply chain, having an efficient and resilient supply chain saves lives.
Unapokuwa na mfumo wa usambazaji wenye ufanisi na madhubuti utaokoa maisha, na tumekuwa tukishirikiana sana na mashirika duniani kote kutoa misaada pale mfumo wa usambazaji unapokuwa hafifu.
And so we've been actively engaged with organizations around the world bringing relief when supply chain.
Ndege hizo zisizo na rubani zinabeba mzigo wa kilo 1.5 na kusafiri mpaka kilomita 120. Zinaruka kwenda sehemu inayotakiwa kwenda kufikisha mzigo na kurudi kituoni. Nia ya mradi huu ni kufanya uombaji dawa kuwa rahisi, kama vile unataka kuchukua mgahawani mara tu wafanyakazi wa afya wanapowasilisha maombi ya damu ama kitu kingine. Wafanyakazi katika kituo cha upakiaji wanafungasha mzigo, kuweka katika ndege, kufanya utambuzi, kuonyesha wapi unakwenda na kuanza safari. Ni gharama ndogo ikilinganishwa kufikisha mzigo kwa helikopta. Na kwa kuongeza, inatoa huduma muhimu. Mradi utaipatia Zipline na UPS taarifa pia za usalama na utegemezi wa usambazaji wa ndege hizi.
Hiyo inaweza kuwa sababu muhimu kwa mamlaka za anga kuruhusu usambazaji wa vifurushi kwa kutumia drone Marekani.
I actually think that one of the best ways that we can work together with the FAA to help this technology take off in the US is by operating in a country where we can basically serve a very clear need and get tens of thousands of hours of safe flight data.
Hakika ninadhani kwamba moja ya njia bora tunayoweza kufanya kazi pamoja na FAA kusaidia teknolojia hii kutumika Marekani ni kwa kuifanyia kazi katika nchi ambayo tunaweza kumaliza mahitaji ya msingi na kupata maelfu ya saa ya taarifa za usalama.
Because I think if we can provide that to the FAA, that will actually accelerate the process and actually implement this kind of technology here in this country.
Kufanya kazi na serikali ya Rwanda, wataalamu wa kampuni ya Zipline wataweza kusambaza zaidi ya vifurushi 150 kwa siku. Huduma hii imepangwa kuanza mwezi Agosti. Kwa niaba ya Julie Tabo, Idi Ligongo, Washington.
Na taarifa hiyo ndio inakamilisha kipindi chetu cha Washington Bureau siku ya leo. Jina langu ni Mary Mgawe na kuaga kutoka Washington.